Hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Pale niliposema Mungu anasamehe madhambi yote, watu walitoa macho hapa. Ni kweli Mungu anasamehe madhambi yote, na hili ninayosoma hapa ni aya yake, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, kwa tanwini tena, tanwini takdiri hiyo, yani hata likiwa kubwaje, ndio tanwini hapo. Kama watu wanaosoma nahwu wachukue tanwini takdiri, hata likiwa kubwa kadiri gani, dhunubi kubwa kama msikiti huu umelifanya limekung'ang'ania, inna Allaha yaghfiru dhunuba. Tena akasema la taqnatu min rahmatillah, sikate tamaa na rehema ya Mungu. Mungu anasamehe madhambi yote. Cha kushangaza katika aya hii sio hiyo la taqnatu, wala sio hiyo yaghfiru dhunuba, wala sio hiyo jamia yenye tanwini takdiri, sio. Cha ajabu ya ibadi ndio ya ajabu katika aya hii, pale Mungu aliposema enyi waja wangu. Hawa watu musrifuna fil maasi, wamefanya maasi vibaya baya kabisa, lakini Mungu hakuwabadilisha jina kuwaita enyi waja shaitanu, ya ibadi ya shaitani, hakuwaita bado, anawaita waja, bado anawataka, bado anafanyaje? Anawataka maskini. Wamemuasi kwa hadi hiyo, lakini hakuwabadilisha jina, hum ibadullah, bado anawaita waja wake. Kaleta kwa yeye ya nini? Ya ulmutakallim, qul ya ibadi. Allahu akbar. Mungu, we mtu akikuudhi hata mwanao unambadilisha jina. Wengi hapa tushai kuitwa punda na wazee wetu, uongo kweli? Kisa tu tumeenda kununua majani ya chai, tumetumwa majani ya chai tukaleta kibiriti. Umeenda dukani kanunue majani ya chai ukaja na kitu cha kwanza, punda mkubwa wewe. Unajua mimi napoipata hii hela. Allahu akbar. Haya majina tumeitwa itwa haya, nyang'au. Wazee wengine walikuwa na majina ya ajabu kabisa, zoba we. Kilitokea kisa kimoja kwenye daladala, mtoto kamchagiza mamake, analia tu kila akipewa ziwa, hataki akibembwa mgogoni, hataki akiwekwa kifuani, hataki akisimamishwa, hataki akivuliwa nguo, hataki. Mama ikamtoka mbwa we. Ah, mbwa. Sasa pembeni kakaa na mtu, kwa bahati yule mtu akawa anashuka kabla ya yule mama. Kwa hivyo fika kituoni akamwambia mama mbwa, nipishe kidogo nishuke. Akamwambia tafadhali mama mbwa, naomba. Kaka, mimi mama mbwa? Basi umemwita mwenyewe mwana wa mbwa.